Once again, welcome back to CM Media. Leo hii ningependa tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii, na kama ndio mara yako ya kwanza umeweza kuungana nasi, ningependa uweze kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe na pia gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu. Asante. Naam, tarehe 6 Novemba mwaka 2022 ni siku ambayo Rigathi Gachagua aliweza kupeleka mchango wa Rais William Ruto wa kiasi ama takriban milioni 4 katika kanisa moja la Murang'a, ambao waliweza kufanikiwa kuchangisha mchango ama harambee hiyo kwa ajili ya ukame ulioko nchini Kenya. Vilevile, naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kupamba ibada ya Jumapili katika kanisa hilo la Kenol Murang'a baada ya naibu rais kuhudhuria harambee hiyo akiweza kutoa takriban milioni 4 ambayo aliweza kupewa naye Dr. President William Ruto. Vilevile, naibu rais ndiye aliweza kuongoza harambee ile huku akiweza kuomba wanasiasa mbalimbali walioweza kuhudhuria kanisa lile waweze kuwasilisha harambee waliokuwa nayo kabla ya yeye kuachia ama kuwasilisha mchango wa President William Ruto aliyokuwa nao hapo mbeleni. Vilevile tukumbuke ya kwamba miezi michache iliyopita eneo hilo ndiyo eneo ambalo naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kurushiwa mawe kutokana na vita vikali walivyovipata kutokana kwa mpinzani wao mkubwa wa chama cha ODM. Vilevile siku ya jana, kwa kuwa naibu rais Rigathi Gachagua ndiye aliweza kuongoza harambee ile, kabla yeye kumalizia harambee ile, naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kupuuzilia mbali ombi la Raila Amolo Odinga ambaye ndiye mpinzani mkuu nchini Kenya ya wao kushirikiana na majasusi wa kigeni kuchunguza mauaji ya kiholela kiholela nchini Kenya. Na katika harambee ya siku ya jana, kwa kweli President William Ruto aliweza kuwa na usaidizi mkubwa akiwa pamoja na naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua, kwa kuwa Rigathi Gachagua naye aliweza kutoa takriban milioni 1 kwa ajili ya harambee ya siku ya jana.